Simama basi haraka jamani.
Yule pale.
Eh?
Huyu hapo amesimama.
Ndio hapa amesimama. Hajaokota tena pesa.
Hajaokota tena.
Wala hajaenda kuhesabu pesa usiku.
Hapana.
Alikuwa anahesabu gunia au karai.
Anahesabu karai nyeusi zinajaa tu pesa, lakini ni shilingi 50 50 na 1000.
Manake roho ya umasikini waliwakabidhi. Nataka nikutamkie mwanangu.
Amina.
Kwanza mwaka huu uanze kumiliki ile hali yako, uanze kuwa na hali ya uhai.
Amina.
Uanze kumiliki pesa, alafu adui wako apigwe kipigo cha hatari cha kujua yuko Jehova Yawe ambaye akiamua kumfungua mtu anamfungua mtu. Na mtoto sasa hivi ali unalala vizuri.
Ali kabisa.
Nilikuwa mlali.
Eh?
Mlikuwa mlali mnahangaika usiku.
Hatulali, tunaangalia angalia, tunajikuna kuna tu.
Eh? Mnakuna nini?
Tunajikuna mwili tunawashasha, lakini Mungu ametusaidia tunalala sasa hivi vizuri. Na
Tangu siku nimetamka kuna nyoka mtamkuta ametokea, mmemuua, mnalala vizuri.
nimemuua.
Mbona adui wenu huyo hapa ameumwa vibaya? Anaumwa vibaya. Nimtumie tena ugonjwa wa kujikuna. Hapa hatujamtaja mtu eh? Kama punda wa nyuma amepigwa mbele akaitika, utajibu na roho yako. Sisi tumesema mchawi wake anaanza kupata shida, tumtumie moto. Napomtumia moto kwake na kwako natuma pia moto. Namtumia roho ya kujikuna na kuwaka moto. Mmoja anasema napokea moto. Imekuwa hivyo, utaona yani unayetoka hapo unaondoka na moto. Sema amen. Amen. Mama karibu mwanangu.
Asante Bwana.
Ah. Hebu acheni basi unafiki. Wiki iliyopita kwamba hata kama Ah. Ah. Ndio maana nasemaga usijaji kwamba utalipaje. Wangapi wanaamini madhabahu jamani? Mwambie mwenzako utaiacha. Mwanangu, una siku ngapi tangu unakuja hapa? Hao watu ndio wanawapenda mimi. Una siku ngapi tangu umekuja hapa?
Leo ni siku ya nne kama
Siku ya kwanza ulipokuja ulitendewa.
siku ya kwanza tulikuja Jumatano, nikaja Ijumaa, ndio ukanitabiria kwamba wewe utaenda ukamkuta adui yako, ndio nikafika mlangoni.
Mimi nimekutabiria hapa
Ndio nikakuta huyo nyoka kobra akinisubiri hapo mlangoni.
mlangoni.
Ndio,
Hebu tueleze hivi nyumbani kwako kuna majani mengi kwa huko ninafuta nyoka.
hamna, boma langu liko vizuri.
Na nyoka kamkuta mlangoni.
Nilipokuta mlangoni, kabla hata tumekaa tu, naamini kwamba hujatoka hapa madhabahuni.
Sijatoka hata mimi hapa.
Hujatoka.
Kitu maana yake nikiwa hapa nimetuma kitu kikafanyika nyumbani. Leo nasema nikiwa hapa kitu kifanyike. Nasema hivi kitu kifanyike. Uliotoka moshi natuma nguvu ya Mungu moshi. Uliotoka Ngaramtoni natuma nguvu ya Mungu Ngaramtoni. Uliotoka Sanawari Moru popote pale nguvu isambaike. Mwanangu, tangu umekuja juzi nikawa natamka kwamba hata kama unadaiwa Mungu atalipa. Mbingu nafungua milango iliyo mepesi.
Amen.
Wakati unakumbuka siku hiyo, unasema ukiwa kwa hili ulifanyaje?
Nilipigiwa simu, niliandikiwa message kwamba hebu mama, naomba unipigie maana naongea nataka kuambia. Nikawa sikuwa sina salio, nikaomba salio na akaniambia mama, usilipe tena deni.
Usilipe tena deni.
Ndio.
Na shilingi ngapi?
Na 300,000.
Nasema ushuhuda kama unadaiwa pokea. Mungu ananiambia kuna watu wanadaiwa sana, futa roho ya madeni. Mungu ainue watu kwa ajili yako atakao kuvusha safari hii. Amina. Na nafunga roho ya madeni mwaka huu katika jina la Yesu. Ehe mwanangu.
Basi kwa furaha na upendo, kwa furaha tumefurahi sana.
Kwa furaha tu. 300,000.
Jumatano kaleta shilingi 50,000 kwa kununua bati.
Kama makofi yatosha acha basi jamani. Haya makofi na kutamkia na milango ifunguke. Napotea wewe uliahidi wewe mwenye nia na kazi ya Mungu nafungua milango. Sema napokea. Wangapi wanaamini itakuwa kwake kama anavyoamini? Amen. Mama, hebu angalia, nakwambia ukweli. Au ni mtu unaona? Alikuja aliungua huko amebeba.
Amekuwa pia anarudi kuwa binti mama yangu yule jamani. Mungu anakung'arisha, Mungu anapiga.
Yes, amen.
Nakutamkia mama, watoto watakupenda muda si mrefu, tena watakutafuta, tena watakuwa karibu na wewe. Mungu akubariki. Kuna mwingine jamani?